Mitambo, mbona unashika kichwa mwananchi?
Ah, naongea na simu.
Ushindi wa goli 4.
Naangalia simu yangu wala hainihusu chochote hiyo mambo.
Kwa ushindi wa goli 4 uhusiana kabisa na wewe.
Ah, husiana na mimi kwa sababu ni timu inayojitafuta dhidi ya timu inayoelekea kujipata.
Ndio. Simba.
Leo ndio wamekutana. Kwa kifupi, kiwango cha Mtibwa leo kilikuwa kizuri kuliko Simba. Isipokuwa ni kwamba kwa sababu okay, of course unajua Simba ni kubwa kwa Mtibwa. Sawa. Hivyo udogo wa Mtibwa umepelekea kupoteza mechi. Lakini kwenye kiwango cha uchezaji wa leo, performance ya timu zote mbili kwa pamoja, nadhani Mtibwa alikuwa yuko vizuri zaidi ya Simba.
Ah bwana.
Yeah, of course.
Wamefungwa goli 4 walikuwa wako vizuri lakini.
No, ndio kama hivyo nilivyokuambia kwamba udogo wake umepelekea wameshindwa kuwafunga Simba, lakini paswa wafunge kwa sababu umeona mwenyewe goli ya kwanza mshambuliaji wa Mtibwa huko yupo kabisa na Ali Salim hivi akapiga shuti, baadaye iliingia akarusha juu ikaenda hewani. Hii ilikuwa ni goli ambalo kwa mfano ingemkuta kama Msonda Kennedy.
Ndio.
Ah, ilikuwa ni goli la mapema sana. Dakika mbili ya mchezo.
Bwana wanasema ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko ni upi?
Che Malone.
Yaani yule Che Malone yule anachenga zake zile.
Hujamuelewa.
Ana chenga fulani hivi za mguu wa kushoto ni mbovu, aziye kutokea.
Kwa mwa kiwango chake leo.
Unajua unapokuwa ni mlinzi, lazima ucheze kama mlinzi. Sasa unacheza nafasi ya ulinzi, alafu wewe unacheza kama mshambuliaji. Haitakiwi.
Kwa leo Ah bwana.
Kifupi pale wamepigwa. Ya, tu kweli.
Che Malone amepigwa.
To be honest, wamepigwa Simba. Yaani to be honest pale kwa Onana pale wamechukua ni nadhani kama sijui kama walikuwa wako serious wakati wanamsajili. Walipaswa wawe makini sana. Alafu unajua sijui, yani sielewi kama ni uongozi au hawaelewani watu wanakusajili. Sijui ni kwamba kila mtu anamsajili mtu wake, lakini kwa namna Simba wanavyosajili misimu hii miwili 2023, 2024, 2022, 2023 kuna namna kama wanakosea hivi.
Usubiri kwanza.
Yeah.
Onana amepigwa. Che Malone amepigwa. Na Onana pia amepigwa.
Lakini ngoja. Nadhani tumeona wote mchezo, si ndio?
Tumeona.
Tumeona.
Kafunga goli Onana leo.
Hivi kwa mfano kama ile goli aliofunga Onana. Ndio sasa pale golini yupo mtu kama yani Diarra ni mkubwa. Anachana Diarra. Diarra ni mtu wa viwango vya juu. Msheri tu. Msheri tu, yani kwamba msheri tu peke yake. Hawezi kumfunga goli kama lile. Yaani ukilipima uzito wake ni kama kilo 2. Kilo 2 hata mtoto wa miaka 10 anadaka. Si ndio? Kwani kwamba ni kama nilivyosema mwanzo, ni timu inayojitafuta dhidi ya timu inayoelekea kwa timu kamili. Sawa. Kwa hiyo leo kifupi, kwa maneno machache tu, leo timu mbovu zimekutana zikacheza kwa namna zilivyocheza, matokeo tumeyaona 4-2. Kwa hiyo basi matokeo hivyo, Simba wameshinda pointi 3 muhimu. Haya, hongera wao, lakini ukweli hawana furaha moyoni mwao, yani moyoni mwao wanaumia mno, wanateseka.
Wa Simba
Kwa nini timu yetu siku hizi performance yake ni ndogo na wanatumia pesa nyingi, wanachokisajili hakijulikani.
wanacheza mpira haueleweki.
What is the problem? Yani wana shida.
Miquissone yupo.
Bonge. Miquissone ni bonge ndugu yangu. Yule ni bonge.
Katoa assist leo Kibonge.
Yule ni bonge.
Kibonge katoa assist leo.
Miquissone lakini ni bonge. No, anapaswa awe Miquissone yule. Sawa? Yule kwa sababu wakati tunaondoka Miquissone, of course alikuwa ni Miquissone ambaye ana mikimbio mizuri, ana chenga nzuri, anapiga pass, anafunga, of course alikuwa yuko very perfect wakati anacheza.
Ndio.
Sawa? So problem alikuwepo nayo kwa sasa hivi Miquissone ni kwamba nadhani alichukua muda sasa bila kucheza. Anapaswa sasa afanye mazoezi zaidi ya utimamu wa mwili, sawa? Nadhani awe sawa, lakini kwa sasa hivi hapana. I think anahitaji kufanya mazoezi zaidi na zaidi, mwalimu amwangalie kwa jicho la pili, ampe madini mengi, apunguze ule uzito, of course arudi kwenye hali yake ya zamani. Miquissone ni mchezaji mzuri.
Yule mlopokonywa airport. Hatari sana.
Nani yule? Yule ni nani yule?
Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Ngoma, Ngoma Ngomano.
Unaonaje? Hata Ngomano.
Hatari sana. Yaani yule mtu yule, kwanza mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu kama tungejichanganya tukampata Ngoma, nadhani tungejuta zaidi na zaidi na zaidi kuliko hivi ambavyo sasa tumejuta kumkosa, kwa sababu of course tumemuona performance yake uwanjani haiko sawa.
Ndio.
Yaani wanavyomsema kwamba tumepokonya mchezaji mzuri, ana viwango vya No, sio no, vya FIFA hapana. Vya kafu ni hapana, ni hapana. Bado sana.
Mwanzo ulisema jinsi anavyonyoa. Hebu waambie tena.
No, hapana. Yaani unajua sikiliza, ni hicho ambacho nimekisema kwamba akili ya mwanadamu, sawa?
Ndio.
Akili ya mwanadamu yote duniani anajua namna gani akili yangu inavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Ukimwona mtu amenyoa style fulani, ndivyo akili yake ilivyomtuma. Ukimwona mtu kavaa hivi, kwa kifupi, hata Fabrice Ngoma kwa namna alivyonyoa, unamwona kabisa kwamba kanyoa kwa hivi, si ndio? Hivi. Sasa unajiuliza hivi akili zake kwa hapo zimekaje? Lazima zimekaa upande.
Kanyoa upande hivi.
Yaani zimekaa upande hivi. Kwa maana hiyo unajua kabisa kwamba huyu mchezaji labda ni Mungu tu amshukie, rehema zake Mwenyezi Mungu zimshukie, hivyo akili zake ziweze kuwa sawa, hawezi kucheza mpira mzuri.
Ndio.
Lakini kwa kweli sidhani kama ni mchezaji wa No, ni akili yake.
Sasa kunyoa kwake kunaendana vipi na mpira?
Akili yake nimwambia anyoa hivi. Kwa hata kucheza pasi zake ni mazi kushoto nyingi. Nyingi No, zinaenda kushoto.
Kafunga leo.
Yule alimfunga si nani? Si shati ilikuwa goli. Kwa sababu nikwambia mwanzo. Shati lile. Ai ni sababu hapo mtu kama Michel tu peke yake. Asinza kumfunga goli kama lile. Goli ya kitoto.
Unaonaje Simba Robertinho?
Simba Robertinho anaitafuta. Inajitafuta bado na inapaswa ifanye jitihada kubwa kujipata kwa sababu Simba tunaijua. Of course hakuna mtu asiyejua Simba. Simba ni timu kama wanavyosema hao, ni lidude likubwa lililokosa maarifa. Hapana. Hilo nimeongeza. Hilo nimeongezea hilo.
Unapiga kwenye mchezo.
Hilo nimeongezea. Ni mnyama mkali ambaye hang'ati sasa. Sasa unapokuwa mnyama mkali na ung'ati, no, kwa kubeba bebwa, kwa kusukumiza sukumizwa, kwa kupushiwa pushiwa, yani unamtafunia mtoto, unamwambia meza, ana meza.
Kachukua ngao mnyama mkali. Umebebwa Simba.
Hivyo huwezi kusema kwamba eti wamechukua ngao kwa uwezo wao binafsi. Hapana, wamepushiwa pushiwa, yani wametafuniwa tafuniwa. Sasa hata wewe ukiambiwa ukitafuniwa bana meza, una meza kawaida.
Tumzungumzie yule kipa aliyokosesha ngao.
Yule Ali Salim kwanza ile kimataifa yule haruhusiwi kucheza kwa sababu penalti zote alikosea, kukaa langoni.
Leo umemwonaje yule?
Kifupi nadhani mwalimu wake au inawezekana mwalimu wake pia hana quality nzuri ya kufundisha makipa. Yeah, kwa sababu anachokifanya Ali Salim manake ni alielekezwa.
Na mwalimu wake.
Mwalimu wake alimwelekeza kwamba ikitokea penalty kaa hivi. Sasa kama ilitokea akafanya vile, penalty zote akakosea, maana yake tuanzie juu kabisa, mwalimu wake je, ana kiwango hicho cha kufundisha?
Mwalimu wake.
Kwa sababu alicheza na Yanga ambayo inaamuliwa na waamuzi wale wa TFF, si ndio? Kesho tutakuta ataenda huko Super Cup wanaposema, maana yake ukimgusa shabiki wa Simba Super Cup. Sasa unajiuliza timu yenyewe inaitafuta Super Cup inatutia aibu hii timu hii.
Ndio. Lakini kaokoa penalti siku ile leo kafungwa goli 2.
Nani huyo?
Ali Salim
Ali Salim alifanyaje?
aliokoa penalti siku ile, leo karuhusu goli 2.
You don't know. Ilipaswa sasa. Kwanza leo tumegundua. Leo tumegundua.
Watani mmekutana.
Leo tumegundua. Kumbe ilikuwa ni uongo bwana. Leo ameruhusu magoli mawili.
Uongo gani?
Alafu ya wazi, ni maana yale ndio ilikuwa sasa clear kwamba alikaa vizuri sana langoni. Tukaona uwezo wake halisi sasa. Si ndio?
Ngoja
Sasa inamaanisha ni hivi.
Ali Salim anakwambia hivi, alibebwa.
Ali Salim akikaa langoni kwa usahihi hawezi kudaka.
nisikize nikwambie kitu. Sawa.
Uongo?
Kazi ya golikipa ni kuokoa na kazi ya mchezaji ni kufunga.
Ni kuokoa kwa usahihi. Kwa usahihi.
Kama yeye alitokea, kazi ya wachezaji wao ilikuwa ni kufunga magoli. Kama wakufunga baada ya Ali Salim kutokea, ni kiwango chao cha wachezaji wao ni kibovu.
Haya.
Wasianze kutoa visingizio mara alitokea. Kwani golikipa akitokea afungwi? Tumeona magolikipa wangapi wanatokea na wanapigwa magoli.
Bwana, subiri, nakuibia siri. Kama hujaja hapa. Anakwambia bwana Ngoma pale mmepigwa.
Nisikilize, yule namba 6 ambaye walikesha airport wanamsubiria. Wasituletee stori zao. Ile namba 6 walikesha wanasubiria airport. Na tumeiba. Na kila mechi anayocheza anafunga. Sasa kafunga.
Kafunga.
Naomba niliweke sawa. Naomba niliweke sawa. Kwanza swala la Ngoma nadhani nishaliongelea vizuri. Kwamba kwanza kwa mechi ya leo hata kama ingekuwa ni mimi nipo uwanjani nacheza, nisingeweza kujivunia kwamba nimefunga goli dhidi ya Mtibwa. Hapana.
Kwa nini?
Ni timu inayo Elekea kujipata kama nilivyosema mwanzo. Tunaendelea kwamba tunazungumzia sasa namna gani tumeona leo udhaifu wa Ali Salim kwamba bado kiwango chake ni cha kawaida. Hivyo basi tunagundua kwamba hata siku ile ya ngao basi aliboronga, ndio maana aliweza kudaka zile penalty kwa makosa mengi.
Ya refa.
Yaani kwa makosa mengi yaliyofukiwa fukiwa,
Naomba mwandishi.
Anakwambia Ali Salim akienda Yanga pale hawezi kuchukua namba hata kwa msheli.
yani imefukiwa fukiwa.
Kanambia wewe.
Sio msheli. Acha huyo mdaka mishale wao. Huyo mdaka mishale wao.
Bwana Ali Salim anamweka benchi dia.
Anamweka Diarra, nisikize kwambie. Diarra hajui kudaka penalty. Cha kwanza. Diarra hajui kupiga kudaka zile free kick za on target. Sawa. Diarra ni mzuri labda kwa 1v1 kwa sababu anacheza na miguu na nini. Diarra ni mzuri kwenye kufokea wachezaji, anafoka. Diarra ni mzuri kwenye kuanzisha mipira. Ila ukipiga golini ni goli, pale golikipa hamna. Na msimu huu ndiye golikipa atakayefungwa goli nyingi zaidi nchi hii. Diarra.
Sole, naomba asikimbie kwa sababu nitampa
Mimi nitakuwa nakuja hapa kila siku uzima tu.
mabomu ya kutosha. Sikiliza nikuulize ndugu yangu. Kwanza una raha?
Nimefurahi.
Mbona sura yako iko hivi?
Nimeenjoy. Hii ndio sura yangu.
Unaona sura yake? Ana magoli 4 hapo alipo.
Lakini ana raha.
Lakini unamwona kwanza sura yake imepooza, imepoa. Mimi mwenyewe mwananchi niko vizuri kama mnavyoniona.